Mamlaka ya kusitisha mikutano hususan ya kisiasa umeyatoa wapi? Kwa sababu wanasema mwenye nafasi hiyo au mwenye mamlaka hayo ni Mheshimiwa Rais. Ni eneo gani katika katiba linakupa wewe nafasi hiyo ya kusema kuanzia sasa hivi mikutano ya kisiasa marufuku?
Hilo nalo ninasema tu kumekuwa na, nimeona na nafuatilia pia, ninasikitika pia kwa upande huo, lakini mbali na kusikitika, labda pengine hata nisikitike sana na ikaniuma sana nikapata ugonjwa wa moyo bure. Na washangaa kwa sababu kwanza kilichosemwa sio hali ya hatari kwa mujibu wa katiba, lakini Mheshimiwa Rais amepewa powers za kuteua na kuunda serikali. Ukiunda serikali unakuwa na portfolio zinazounda kila wizara ina dhamana juu ya jambo fulani. Katika hizo dhamana kuna instrument zinatengenezwa. Katika hiyo portfolio yako unaangalia una majukumu gani wewe katika wizara yako. Moja ya jukumu la Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi ni hilo moja kwa moja la kusimamia masuala ya kisera yanayohusiana na sheria, usimamizi wa sheria ambazo zinaangukia within the portfolios. La tatu ni kwamba kuratibu masuala yote yanayohusika ya kisheria na kisera ndani ya wizara husika. Lakini ukiangalia Wizara ya Mambo ya Ulinzi, Wizara ya Mambo ya Ndani imejikita zaidi katika ukiacha mambo mengine ya vyombo vilivyo chini ya wizara hiyo, manake unasimamia uratibu na usimamiaji na utekelezaji wa sheria, ambao kimsingi katika kufanya hivyo ndio unazuia, yani inapotekelezeka sheria manake unaweka utii wa sheria ambao unasaidia sasa kuzuia vitu ambavyo havina msingi kama vile. Sasa specifically, kwa sababu ninachotaka kuwasikia hapa, mimi ni mwanasheria na wanachotaka tu hapa ni kujua kifungu gani, si katiba peke yake. Katiba hii inatungwa na inasema ni ndio supreme law ya kwetu, hii constitution ndio sheria kuu na mama, na sheria nyingine zote zinatungwa kutokana na katiba. Sasa katiba ipo, katiba na imeruhusu sheria nyingine pia ambazo zimetungwa kwa mujibu wa katiba. Sasa kuna masharti ya kikatiba niwaambie, ambayo yapo katika maeneo mengine sitataja, lakini nataka watafakari vifungu vifuatavyo. Namba 1, ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwanza tusianzie mbali, tuanze ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotambua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo inafata misingi ya kidemokrasia, ni nchi ya kijamii na isiyofungamana na dini, na ni nchi ambayo katika misingi hiyo manake ni kwamba tunaendeshana wenyewe kwa kutambua kwamba ni kidemokrasia, na ndio maana tuna katiba ambayo ni ya wananchi. Kwenye preamble utaona kwamba katiba inasema sisi sio mmoja, sisi wa Tanzania tu kwa pamoja tumeazimia na tumekuwa. Sasa ukija kwenye ibara ndogo ya 3 ya katiba ibara ya 3 ibara ndogo ya 2 inaeleza kwamba pamoja na masharti hayo yaliyowekwa pale, kutakuwa na utaratibu, masharti ambayo yatatolewa jinsi ya kuweza sheria nyingine kuratibu masuala mbalimbali yawe ya kisiasa au ya kijamii. Lakini ukienda ibara ya 8 ya katiba, ibara ya 8 ibara ndogo kwenye ibara ya 8 ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza b inaeleza the primary objective of the government shall be the welfare of the people. Wajibu mkuu na msingi wa serikali itakuwa ni kuhakikisha kuna ustawi wa watu. Ukienda ibara ya 12 inasema usawa kwa watu wote. Ibara ya 13 inaondoa ubaguzi ambao umeona maamuzi haya hayamgusi mtu yoyote, tumefanya hatufanyi kwa ubaguzi. Ibara ya 14 inasema kila mtu ana haki ya kuishi. Msingi huo wa haki za binadamu, haki ya kuishi hata kwa mtu mmoja au kwa watu wengi, tunasimamia haki za kuweza kuhakikisha kwamba yale madhila ambayo kimsingi si yaliletwa, kama kuna baadhi malalamiko na kuna wakati vyombo vya ulinzi na usalama vililalamikiwa kwamba kuna changamoto zimejitokeza hapa na pale, tumeendelea kuyatolea ufafanuzi. Kuna mashauri yako mahakamani, kuna mashauri ambayo yanaendelea yako inquiry kwa maana ya wanatafuta traces ya vitu vilivyotokea. Kuna mashauri ambayo tayari yalikwisha ripotiwa, lakini bado uchunguzi unaendelea kwa maana ya upelelezi. Sasa yenye nature hiyo hiyo ya kuvunja ibara ya 14. Sasa kama chombo na serikali tunao wajibu wa kuhakikisha ustawi wa wananchi, Wajibu wa kuhakikisha kila mtu anayo haki ya kuishi. Kama ni tofauti na hapo, hiyo by natural death. Tofauti na hapo, manake wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba inasimamia. Na kama katika ibara ya 14 hiyo hiyo, ukienda ibara ya 18, uhuru wa kutoa maoni na mawazo ambao wanautumia vizuri sana, lakini utakuja kukuta wanasema tunanyimwa uhuru wa mawazo, uhuru wa nini? Ndio maana mahojiano na mimi nimekuja hapa kuweza kuja kueleza. Sasa ibara ya 21(2), uhuru, haki za kusanyana, kushirikiana na kufanya nini, mchangamano na vitu kama hivyo. Hizi zote hizi nilizozieleza zote, msingi wake mkuu mwingine uko katika ibara ya 27 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotaka kila mwananchi, kila mtu, na nimesema mtu, kila mtu anao wajibu wa kulinda ulinzi, kufanya ulinzi na kuhakikisha kuna amani na usalama wa taifa lake, wa kila mtu, lakini pia wa rasilimali za nchi. Ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukienda ibara ya 30 ndio inakueleza kuhusu haki, wajibu na mipaka, kwamba pamoja na kuwa na haki za binadamu, tuna haki, tuna wajibu na tuna mipaka. Mipaka hiyo ni ipi? Haki ni yako kama binadamu, kila mmoja anayo haki, lakini wajibu ulionao, mimi Katambi ninazo haki za binadamu kufanya zile zilizowezwa kikatiba, iwe kwenda kwenye kuchangamana na watu, mikutano ya hadhara, labda hiki na kile na hiki. Hiyo ni haki ya msingi ya kibinadamu, na wajibu wangu mimi ni kuitekeleza haki hiyo bila kuvunja haki za wengine, bila kuleta matishio kwa wengine. Kwa hiyo nabeba haki, lakini ninavyoitekeleza au enjoyment of my rights shall not circumvent or prejudice the rights of others. Sasa napofanya kwenda kushiriki hiyo haki yangu, nisipelekee wengine wakakosa haki, wakashindwa na wao kuenjoy hizo human rights, either mmoja au kwa wingi. Na ya tatu ni mipaka, mipaka iliyowekwa kisheria, kwamba inapofika sehemu katika enjoyment ya rights zangu za kibinadamu na nikajikuta navunja, ndio zikawekwa sheria mbalimbali sasa zenye mipaka. Kuna Penal Code Cap 16, sheria ya kanuni za adhabu ambayo inazuia makosa ya jinai.